Hii Yanga hii. Yanga. Hii Yanga. Mama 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 mama. Hey, hey. Hii Yanga hii. Hey, Yanga hii. Oya. Hii Yanga hii. Yaani kuanzia msemaji wa Simba, mashabiki wa Simba, tumejawa na wivu, roho mbaya na uzandiki na unafiki. Ndio maana timu yetu haiendelei, haikui na haifanyi vizuri. Tunavyolipushi swala la Mzize kwamba Yanga wanaua Yanga hawajali wachezaji wazawa na Yanga hawataki kuwaruhusu wachezaji wazawa wakacheze nje. Guys, Simba tulikuwa naye Aishi Manula. Aishi Manula alikuwa ni zao la timu ya taifa, alikuwa ni Tanzania wani. Aishi Manula tumemweka benchi msimu mmoja na nusu. Kuna kipindi Aishi Manula aliomba kuondoka Simba, tulikataa kisa na mkataba. Kama sisi kweli ni wazalendo na tunajali timu ya taifa, na Aishi Manula alikuwa Tanzania wani kwenye timu ya taifa, kwa nini hatukumruhusu Aishi Manula aondoke hata kwa mkopo akacheze timu zingine? Tulimng'ang'ania na kumweka benchi kwa ajili ya roho mbaya na kumkomoa. Kipindi tunafanya hayo, kwa nini hatukujali timu ya taifa? Kwa nini hatukujali uzalendo? Kwa nini hatukujali Aishi Manula ni Mtanzania? Ifikie mahala tuacheni unafiki, roho mbaya na wivu. Ili sakata la Clement Mzize, guys, mashabiki wa Simba tunalivalia njuga, ni wivu na roho mbaya. Kama ni rahisi kuzalisha mchezaji mzawa, yule pale Valentino Mashaka Mashaka yuko wapi? Valentino Mashaka Mashaka yuko wapi? Alianza vizuri akafunga. Tunaua vipaji vya Watanzania kila kukicha. Tumeua kipaji cha Valentino Mashaka Mashaka Simba yuko wapi? Wachezaji wazawa wangapi wanakuja Simba wanabuma? Wangapi wanakufa? Wangapi tunawanyima nafasi za kucheza? Tuache unafiki.